Anasema nini juu ya maisha yako ni kitu kimoja, lakini kumsubiri mpaka itimilike ni jambo lingine la pili kabisa ambalo ni gumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma kwenye Hebrews 6:15 anatuambia kwamba Abraham, it was after enduring that he received the promise. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma vizuri utagundua kwamba Abraham alisubiri miaka 25 mpaka kusudio la Mungu au ile ahadi ya Mungu kutimilika. And tukikaa hivi tunaweza tukaona ni kawaida sana, yani ni kitu kirahisi sana. Lakini imagine miaka 25, kuna baadhi wetu hata hiyo miaka tangu tuzaliwe hatujafikia. Lakini kuna mtu ambaye bado alikuwa anamngojea Mungu katika hicho kipindi chote. Na sio kwamba kilikuwa ni kirahisi, kuna muda alishindwa, kuna muda alichoka, na zaidi mtu ambaye alikuwa karibu yake zaidi alikuwa anamwambia, hivi kwa nini tusimchukue Hajiri? Bwana Yesu asifiwe. And so waiting on the Lord is not something which is so easy. Na especially katika ulimwengu ambao umetutengenezea mazingira, tutaamini tu tukiwa, yani tunaamini kwa evidence. Yani tunaamini tukiwa tunaona hiki ni cha kuaminika. Lakini Biblia inatuambia faith is all about seeing the unseen. It's all about seeing the things which are not seen by our eyes. Lakini kama tutaamini vitu ambavyo tunaviona, maanake hiyo sio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kuishi kusudio la Mungu, kuishi vile Mungu anahitaji tuishi ni ngumu sana, especially katika ulimwengu ambao umeharibika, katika ulimwengu ambao compromisation of everything is something very much simple. Ni kitu cha kawaida sana, ni ngumu sana. Yaani katika ulimwengu ambao kila kitu kinabeba katika namna ya kawaida, ni ngumu. Lakini Mungu anatuambia kwamba in its appointed time it will be fulfilled. Just wait, just wait. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ukisoma habari ya Yusufu, Yusufu aliota kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa sana akiwa na miaka 17, si ndio? Around that age. Na yamkini yeye alikuwa na akili itatimilika katika njia nzuri sana, lakini Biblia inatuonyesha imekuja kutimilika akiwa na miaka 30. Maanake hapo difference ni miaka 13. Inawezekana sisi hatuone, lakini I can tell you haikuwa kitu rahisi. Kuna muda Yusufu ilibidi aanze kutafuta namna ya kujikwamua kutokea kwa watu. Alimwambia yule mtu ambaye anaoka, alimwambia nakuomba, mimi nimekusaidia kukutafutilia hii ndoto, ukifika huko nje nitaje basi jina. Alianza kutafuta njia kwamba kuna ndoto niliota lakini sijui kama itatimilika. Yamkini inabidi nitumie nguvu zangu ili mradi iweze kutimilika. But one thing I loved about that person, pamoja na hizo doubts ambazo yamkini sisi hatuzioni, he still lived for God. Bado aliishi kwa ajili ya Mungu. Sijui ni wangapi ambao tuko tayari kudharaulika, lakini tukiwa tunajua katika hiyo dharau Mungu bado anatukuzwa. Yusufu alikubali kumwambia yule mwanamke, mimi silali na wewe, akiwa anajua kabisa nikitoka huko nje kuna vitu vingi sana vitatokea, yamkini nitaingia jela, na kweli aliingia, lakini bado alisema no matter what, I'm living for this God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kama hawezi kumwacha mtu ambaye anajua he is giving a lot of sacrifices for him. God never take for granted maisha ambayo tunakubali kuyaishi kwa ajili yake, hata kama mazingira ambayo tunayaishi hayasapoti hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. And so I just want to tell you, maisha yako yana impact kubwa sana katika generations zinazokuja nyuma yako. You shouldn't be ready kuishi vyovyote vile kwa sababu tu wanaokuzunguka wanaishi vyovyote vile. Yaani usikubali kuishi namna yoyote ile kwa sababu tu wanaokuzunguka wanaishi namna yoyote ile. It doesn't have to be that way. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuishi vyovyote vile kwa sababu tu wanaokuzunguka wanaishi vyovyote vile. Ya, kwa sababu wengine wanadanganya na ni kitu cha kawaida, it doesn't mean you also have to lie. Yamkini kuna kitu kizuri sana utakikosa kwa sababu ya kitu hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Ya, Efeso anatuambia kwamba, Paulo anatuambia we should live purposefully. We should live knowing that ulimwengu ambao tupo these days there's so much evil. Tukiachilia chance kidogo tu, shetani anayatumia maisha yetu kwa ajili yake. And kitu kimoja, kuna falme mbili, ya Mungu na ya shetani. Kama hutakuwa under guard, that means you are trying to give glory to this devil. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kunayo neema ambayo inaweza kutusaidia kuishi katika namna ambayo this generation will be grateful that someone ever lived. That this generation Peter ndio anavyotuambia kwamba we have been given everything that it takes for us to live godly life. Si ndivyo ambavyo tunaambiwa? Yes, if you say kwamba hiki kitu siwezi, that is you. It's just you have not tried to have access with that grace ambayo Mungu ameachilia ili mradi uweze kushinda hapo. But if the word of God is saying kwamba we have been given everything, all that it takes for us to live the life he wants us to live, and so it is true. Paul anatuambia his word, his promises are amen and yes, are yes and amen in him. Manake kila alichokitenda ndivyo kilivyo. Manake kama amesema nimeachilia neema, kile ambacho nakisema kwamba huo ni udhaifu wangu, hiki kitu mimi kimenishinda. Anasema kuna kitu nimekiachilia kiweze kukusaidia uweze kukishinda. Paul anatuambia katika Romans kwamba this sin, anything which ambacho kina align na sin will have no dominion over you. So kama kuna kitu chochote ambacho unaona kabisa it's not the product of cross ambacho bado kinakuwa na nguvu juu yako, just know haujajua au haujaweza kuaccess ile neema ambayo Mungu ameiachilia ili mradi uweze kushinda hapo. The Bible has said that it will have no dominion over you. That is what it means. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. And kiu yangu ilikuwa kwamba basi ile mioyo ambayo itakuwa na kiu ya kumpendeza Mungu iweze kuinuka kwetu. Tusiendelee kuzoea kila siku tunaanguka, tunainuka, kesho tutaanguka, tutainuka, and it's something kwa sababu tunajua Mungu atatusamehe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. I believe kunayo neema zaidi ambayo inaweza kutusaidia kusimama moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. David anatuambia kwamba he has hidden his word, God's word in his heart that we should never sin against him. Maanake siri ipo katika kuwa karibu na huyu Mungu. Siri ipo katika kulijua ili neno la Mungu. Hakuna namna ambayo unaweza ukalijua neno la Mungu alafu lisiue ile kiu ya kutokutamani kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. And I will say this always that as young generation we should have this desire of seeking God for ourselves. Ulimwengu ambao tunaishi umeharibika sana. Ulimwengu ambao tunaishi kuna watu yamkini tunawaamini, lakini vitu ambavyo wataviongea na kwa sababu tunawaamini tutavichukua pia, havitatufikisha kule ambapo Mungu anahitaji tufike. Watu ambao tunawaamini na tunajua wana hekima yamkini wataongea vitu ambavyo vitatupoteza zaidi. And so we should seek God for ourselves. We should seek God so that we can live the way He wants us to live. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu wangu, naomba tusimame.